Matokeo. Tuko pamoja? Hiyo ndio jambo ambalo unatakiwa kulifanya mara hiyo. Kama umeambiwa ruka mara mbili, ruka. Ukiambiwa cheka, cheka mpaka uambiwe stop. Kanisani ukiambiwa watu wafurahi kwa roho, ni sekunde tu 5 wamenyamaza. Umeambiwa cheka katika roho, fanya hivyo, usianze kuimba. Ukiambiwa cheka katika roho, unajua unaambiwa wewe specific. Matthew anaambiwa cheka katika roho. Sasa wewe unaimba. Umefail kabisa. Unaanza, unajua ukiambiwa cheka katika roho, alafu uimbe katika roho, umefanya kilicho sahihi? Haujafanya kilicho sahihi. Unaambiwa cheka katika roho, na wewe unaanza kumshukuru Mungu katika roho. Unakuwa umefail. Cheka katika roho, na wewe unaanza kuimba katika roho, umefail. Kama umeenda kwenye mkutano na umeambiwa kurejoice, wewe fanya hivyo hata kama kulikuwa na mahali panaumwa, nguvu za Mungu zitaathiri mara pale. Haleluya. Hiyo ndio njia nyingine ambayo mtumishi anapokuwa anahudumu katika shinikizo la maelekezo, akisema kila ambacho amesema ufanye na ulikuwa unaumwa mahali, nguvu za Mungu huwa zinaanza kutenda kazi na zinakuponya. Haleluya. So maelekezo yanapotolewa, sio wewe unaamua nini cha kufanya. Maelekezo yakitolewa, wewe usiamue nini cha kufanya. Fanya kile umeambiwa ufanye. Ni mtumishi amesema wewe fanya hivyo. Fanya chini ya huo muiko. Anaposema sasa ni wakati wa kunyosha mkono juu ama mikono yetu juu. Nasikia kuna nguvu za Mungu hapa. Ni wakati wa kunyosha mikono juu. Alafu wewe unanyosha, alafu unarudisha. Unanyosha kidogo unarudisha chini. Hiyo sio sawa. Kuna mikutano mingine unanyosha mkono mpaka mikono inaanza kutetemeka. Na katika hiyo hali ya kutetemeka, nguvu za Mungu zinaathiri eneo la maisha yako na unapokea. Haleluya. Hapa tu ndio tunaungwana. Kuna mahali tunyoshe mikono wa kuona umerudisha chini. Unanyosha mpaka zinatetemeka. Unainua mikono juu. Ni maelekezo. Haleluya. Haleluya. Na Manzi usitufanyie hivyo tafadhali. Manzi yuko hapa anasikiliza kwa makini. Atakuja hapa atuambie, si mlisikia wakifundisha? Nyosheni mikono. Kuna nguvu za Mungu. Alafu achukue 10 minutes. Tutakuwa tumejua tujui. So imani yako inafanya, imani unaachilia katika maelekezo ambayo inakuwa imetolewa na mtumishi wa Bwana. Haleluya. Aha, so tunamalizia hapo. So kuna vipawa vya Roho ndani yako, na ili kuvitumia unahitaji imani ifanye kazi. Unasema, you speak. Una vipawa vya Roho ndani yako, ili vifanye kazi, you need to speak out. Unahitaji kutamka. Elekeza nguvu za Mungu. Sema nini unataka mtu afanye. Haleluya. Hizi vipawa vya Roho havifanyi kazi automatic. Ati unanyamaza alafu kenyewe kinaanza kudhihirika tu. No, unasema, amrisha kila ambacho unataka kuona. Utaona. So mtu mwingine ili anufaike kwa kila ambacho uko nacho anahitaji awe makini kwa maelekezo ambayo unayatoa. Haleluya. Huo muiko wa Roho ama muiko wa nguvu za Mungu achannel na apokee, ataona matokeo katika maisha yake. Haleluya. Haleluya. So mtu anafaa atumie nini? Imani. Kuchukua ama kuchota. So ni vizuri pia hata wewe kuhakikisha kwamba unanufaika na kila ambacho uko nacho. Haleluya.
So rehema ni kwa ajili ya kususpend mambo au madhara ya mambo ambayo ulikuwa umefanya yasikutokee. Rehema ni kwa ajili ya kususpend mambo au madhara ya mambo ambayo ulikuwa umefanya yasikutokee. Hivyo unatii na unatii unatii katika rehema za Mungu, yale maelekezo ambayo inakuwa imetolewa pale, na unapokea msaada wa kiungu katika maisha yako. Hitaji lako linafikiwa kwa sababu nguvu za Mungu ziko pale. Mfano, ujiwezi. Uko kwenye mkutano, uko kwenye mkutano wa uwepo wa nguvu za Mungu na ujiwezi, na uko katika umeketi maybe na usikii vizuri kabisa, alafu mtumishi aseme tusimame katika nguvu za Mungu, na wewe ni mgonjwa maybe usikii vizuri, hauwezi ukasimama mwenyewe. So kama huwezi simama mwenyewe, mwambie jirani yako aliye karibu na wewe kwamba akushikilie ili uweze kusimama. So unatii maelekezo. Hiyo watu wengine wakisema mtumishi anasema tusimame, yeye kwa sababu amelemewa, yeye anaendelea kuketi. Ambia jirani yako kwamba ni inue. Mwambie ni inue. Mwambie ni inue. Katika kusimama kwako utapona. Tuko pamoja? Katika kusimama kwako, unajua watu wengine wanakuja kanisani wagonjwa, kichwa kinamuuma, so wakisema tusimame, yeye anakuwa amejihurumia pale, ameketi tu. Ndio sababu unapaki na unarudi nyumbani wewe mgonjwa tu. So jaribu kufanya maelekezo, jaribu kufanya kile ambacho haungeweza kufanya ulipokuja kanisani. Haleluya. Jaribu kufanya, alafu utaona matokeo mazuri katika maisha yako. Glory to God. So ukisimama utaona maumivu imetoka. Maumivu inatoka. Maumivu inatoka, nguvu za Mungu zinakuhudumia. So maelekezo ndio inayo channel nguvu za Mungu siende wapi? Siende wapi? Ni nani anaainisha nguvu za Mungu? Ni mtumishi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Nikikwambia njoo, unakimbia. Unakimbia. Sio unakimbia alafu unaanza kusema sema. Sema. Akikwambia na wewe unatamka, no. Unanyamaza, unakuwa kimya kusikiliza unless unaulizwa maswali. Unatakiwa kujibu. Tuko pamoja? Maybe wanakuuliza unaumwa sikio pande hii, usinyamaze. Unajua watu wengine ni funny. Msinukuu vibaya. Sasa hilo unaambiwa kwamba maybe kuna neno linatolewa kwako, unaambiwa maana kuona mkono wako wa kushoto na maumivu. Alafu wewe umenyamaza. Pastor anasema tukiitwa tuombewe tunanyamaza, tupokee maelekezo. So kama unahitaji kujibu, kuna conversation unaitikia pia. Haleluya. Lakini saa ile ile anaanza kutamka katika jina la Yesu, unakuwa msikivu. Maana kuna maneno yatatolewa, aidha na maneno ya hekima, maneno ya hekima au maneno ya maarifa, neno la hekima au neno la maarifa linaweza kuwa linatolewa wakati ambapo unaombewa, halafu wewe hujaelewa. Aidha umeombewa ukaambiwa kwamba utakapotoka hapo ukienda kwa nyumba, enda chota maji glasi moja unywe na usichamshe. So umetoka hapo ukaenda ukachamsha. Kwa hiyo kwa microwave, eh? Inaitwa microwave. Ukaweka ukatundika glasi moja ya maji. Na waliyekuambia vizuri kabisa isichamu. Cha muhimu pale tu kutii maelekezo. Usianze kuuliza sasa ile ya kuchamsha na ile baridi kwani kuna utofauti gani? Hayo si maswali unahitaji. Eh? Unakuwa na amani. Wewe fanya kile umeambiwa kufanya. Sikiza, kwenye anga la miujiza Mtu anaweza kuwa ameletwa ni kiwete, ameletwa kwa wheelchair, lakini mtumishi anasema wewe simama, njoo huku mbele. Shida inatokea wapi? Anaanza kujiangalia, mimi naweza simama kweli? Mimi naweza kusimama kweli? Anahitaji afanye nini? Anyanyuke. Katika kunyanyuka anapona. Tuko pamoja katika kunyanyuka. Kwa sababu nguvu za Mungu ziko wapi? Rehema ziko, nguvu za Mungu ziko. Haleluya. Kipawa cha Roho kiko pale kinatenda kazi. Sasa kuambia simama, anajua. Usianze kuuliza uliza maswali. Ukiambiwa njoo, tembea hapa, rudi, tembea, fanya hivyo mara 10. Fanya tu hivyo. Watu wakikuona, waanza kusema bana mchungaji naye hata haoni kwamba ninaipika mbele ya watu wote. Tii. Utapokea. Nguvu za Mungu zitatenda kazi. Kuna uwezekano ukifanya 10, ukifika namba 10 ndio sasa utapona. So ukiachia namba 9, hallelujah. Glory to God. Unaambiwa fulani, Sister Maki, can you rejoice in the spirit now? Alafu anaanza kuangalia wengine kama wana rejoice, ndio yeye rejoice. Umeambiwa wewe, si umetajwa jina. Jambo tofauti, umetajwa jina alafu unaangalia wengine. Hajasema to rejoice kanisa, amesema Sister Maki, can you rejoice? Alafu una rejoice mara moja unanyamaza, you fail. Unahitaji kurejoice, kurejoice. Katika kule kurejoice kuna utaona kitu kinatendeka kwenye maisha yake. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunatii. Tutakuwa tunatii. Tutakuwa tunatii. Kweli? Siku moja nitaita waimbaji. Maana siku moja nilikuwa na juice, si juice, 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 juice. Sema tu kwa wiki ile likianza. Nafikiri ilikuwa Monday. Sasa nilikuwa nasikiliza nyimbo za gospels. Nilipokuwa nasikiliza nikashukiwa na nguvu za Mungu sana. Sasa nikawa na neno kwa ajili ya waimbaji. Nikawa na neno kwa ajili ya waimbaji. Lakini sasa kitu ambacho kinanikujia, ile siku nitasema waimbaji wakuje, alafu uanze kujikokota, you fail. Hiyo ndio nilikuwa nahudumiwa nikiwa kwa nyumba. Maana nilipokea nguvu za mpaka nikatoa machozi. Kuna nyimbo tu nilikuwa nasikiliza na nikaombea watu sana ambao niliwasikiliza pia. So nikaona hii nitahamishia kwa waimbaji wetu pia. So nikawa naona picha kwamba nasema njoo waimbaji wakuje, maana kuna nguvu, si leo, maana sina hizo nguvu siko leo. Si leo, siko leo. Lakini kuna siku zitakuwa, kwa sababu zilikuwa kwa nyumba nyingi sana mpaka machozi kanitoka. So ile siku zitakuwepo nihudumie waimbaji. Alafu niseme waimbaji njoo. Utaona mwingine anajiangalia, anajidoubt. Mimi nakuanga mwimbaji ama si mwimbaji? Kabisa. Utaona mtu anaanza kujiangalia, anataka kuona fulani akienda ndio mimi niende. Maana wale watatangulia mbele, kuna kitu watapokea. Haleluya. Haleluya. Sauti zenye nilizisikiza kunawezekana zikahamia kwako. Utaniuliza sasa sauti itahamiaje kwangu? Yaani hauta struggle, ukifanya zoezi itakuwa inaingia haraka. So unajua kuna watu mwaka Januari mpaka Januari unapika zoezi lakini sauti imekataa. Sauti ni ile ile tu. Mpaka unajiuliza na hii yangu sauti. Yaani hata kiongozi anajaribu kusema fanya hivi. Fanya hivi, panua mdomo hivi. Wacha kumumunya maneno. Mpaka unaona kama anakuchosha. Na mwisho wa siku unatoka kwa waimbaji kwa sababu unaona umechoshwa. Tusimame kwa miguu zetu kwa jina la Yesu. So kwenye anga tutaendelea, ni somo ambalo tutaenda tumalizia hapo Morgan. Tukija.